Mtazamo.
Ya leo ni mtazamo tena. Katika mtazamo leo tutakuwa tuna vitu ambavyo vinawagusa watu, vitu vinaitwa konki. Tutazungumzia neno dogo lakini linawatesa wengi, yanaitwa mapenzi. Stay on air, tunakuja.
Mtazamo.
Asante sana. Nadhani leo tunakuja kwenye mtazamo mwingine, na wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa hichi kipindi wanatamani kujua kile ulichoniuliza, mapenzi ni nini? Kwanza kabisa lazima wajue mapenzi ni upendo. Na ukizungumzia upendo maana yake umezungumzia kitu wide. Zipo aina mbalimbali za upendo. Kabla hujajikita kuwa mapenzi ni nini, lazima ujue kuna aina za upendo ambao imebeba au imebebwa kwenye content ya neno mapenzi. Kwanza tujue aina ya kwanza ya upendo. Aina ya kwanza ya upendo ambao umebebwa na kitu kizito au kikubwa na kipo hakiwezi kufutika ni upendo wa Mwenyezi Mungu na wanadamu. Hii ni aina ya kwanza ya upendo. Aina ya pili ya upendo tunasema ni ule upendo wa kumpenda mtu binafsi au mtu mmoja. Sasa hapa ndo tunakuja kwenye aina ya mapenzi yale ambayo yanakuwa yanawatesa watu wengi. Ni kitu kidogo lakini kinakuwa kina mantiki kubwa zaidi. Aina nyingine ya upendo tunasema ni ule upendo wa kupenda starehe. Kuna watu wanapenda starehe, hiyo ni aina pia nyingine ya upendo. Alafu aina nyingine ya upendo tunasema kupenda kitu kizuri. Kwa kawaida hakuna mwanadamu ambaye anapenda kitu kibaya. Kila mwanadamu anapenda kitu kizuri. Mwingine ana ndoto ya kuwa na kitu fulani, mwingine anatamani kumiliki kitu kizuri cha aina fulani. Kwa hiyo ule tunasema ni mapenzi pia. Ukiachana na mapenzi ya kupenda kitu cha starehe, tunasema kuna kupenda pesa. Hii pia mara nyingi huwa inaendana na kitu ambacho kinaitwa mapenzi ya kumpenda mtu mmoja au mtu binafsi. Bila pesa hamna mapenzi. Hii ndo dunia sasa hivi imekuwa na vitimbu kidogo katika swala zima la mapenzi, kuwa bila pesa hamna mapenzi, na kama una mapenzi hauna pesa, maana yake umefanya kitu bure. Na ndo tutajikita zaidi nadhani kwenye mapenzi hapo ya kumpenda mtu mmoja.
Tumeona kuna vitendo vingi katika mapenzi vinaendelea. Kunakumbuka kuna yule brother wa Mwanza ambaye alikuwa amempiga mke wake na risasi kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Alafu na pia kuna matukio ya kimapenzi yanayotokea kama Haji Manara kuachwa na mke wake wa pili, pia Harmonize kuachana na Kajala. Alafu pia tena la karibuni hapa ni ile ambalo limetokea katika watu wa masomo. Ina maana kuna mwanafunzi alikuwa analipa ada ya mwanafunzi mwenzie wa jinsia tofauti ambaye pia akamnunulia na latest hizi smartphone ambayo ni iPhone 14, baada ya kukataliwa akajinyonga. Sasa nalo hili tunalichukuliaje katika mapenzi?
Nadhani swali zuri sana. Kwa lazima watu wajue kwanza mapenzi yanatawaliwa na kitu kinachoitwa akili vikishirikiana na kitu ambacho kinaitwa moyo. Na mapenzi huwa mara nyingi yanaamuliwa na moyo. Yaani moyo ukitamani kufanya kitu fulani basi utafanya. Kwa nguzo kubwa ya mapenzi katika mwili wa mwanadamu huwa unaendeshwa na moyo. Ndio maana wako wanasema moyo sukuma damu, kisa tu mapenzi. Nadhani katika content ya namna hiyo hapo sasa tunakuja kuzungumzia, je, akili yako ilikuwa iko sawa kufanya maamuzi ya kumpenda au kupendwa na yule mtu, au tamaa ya kimapenzi ilikupelekea ukampenda yule mtu, au kutaka kupata kitu fulani kilikupelekea kupenda yule mtu? Kwa sasa hapo ndo tunakuja kuangalia namna au aina ya mapenzi ya aina hii ya mapenzi ya sasa hivi. Ndo tunasema kupenda starehe au kupenda kitu kizuri. Hizi ni aina za mapenzi ambazo zinakuja kukumba ulimwengu wa sasa. Ndio maana hakuna mapenzi ya dhati. Ukinukuu katika maandiko mbalimbali, hata maprofesa wameandika, ukiishi kwa kutumia akili basi utakuwa umetengeneza thamani kubwa sana katika maisha yako. Kwa tukizungumzia mapenzi ambayo yanaendeshwa na akili na yanatawaliwa na moyo, basi tunakuja tunajikita zaidi namna ya upendo wa sasa na unavyokuwa unawatesa vijana mbalimbali, masuperstar. Mfano hayo mapenzi uliyozungumzia ya Harmonize na Kajala, kwa nini wamemwagana, kwa nini wameachana? Bila kupepesa macho, nadhani nikupe reality ya mapenzi ya namna hii. Kwanza mapenzi ya namna hii nimeshakwambia, mapenzi ya masuperstar ni watu ambao wanajaribu kutengeneza namna, kutengeneza mind za watu katika jamii wawafuatilie.
Kwa ni watu ambao wanatengeneza vitu fulani fulani katika hali fulani ya tofauti, ili angalau muweze kuwafuatilia leo wametenda nini, kesho wametenda nini. Ni mapenzi kama tunasema mapenzi ya maigizo. Kuna swali pia umeuliza katika namna nyingine, unasema kwa nini mapenzi ya Manara na mke wake wa pili wameachana. Unajua katika jamii kuna aina nyingi za kupenda. Kuna mwanamke anaweza akakupenda au kuna mwanaume anaweza kumpenda mwanamke kwa sababu ya kitu fulani alichonacho. Na pia mwanamke anaweza akakupenda kwa sababu ya kitu fulani ulichonacho. Ile ikija ikitokea akaona kile kitu cha kawaida na mwingine anacho zaidi ya kile, maana yake mapenzi yale yashahama, hayakuwa mapenzi ya akili na kushirikisha moyo. Kinachofuatia maana yake lazima mtabwagana. Kwa mapenzi ya Manara na mkewe wa pili, japo hakuna mtu anayejua sababu kubwa zaidi, lakini ni mapenzi ambayo tunasema wewe unacho yule hana, anafuata kile ulichonacho. Kwa kitapojua kwa ni kama cha kawaida, kinampelekea yule mwanamke kuchukulia yale mapenzi ya kawaida na atakuwa amekudharau. Ndio maana mapenzi yanakuja ya kubwagana. Tunasema
Tumeona katika hizi situation tatu, ya mwanafunzi, ya watu maarufu, na pia tukimzungumzia na maana huyu msemaji wa klabu, na maana tuzungumzie tu ni kama mtu maarufu. Sasa tunaona situation zimewakuta, sio kwamba hawana pesa, wote wana pesa za kuwakizi wale walio watenda. Sasa swali linakuja, kuna wale watazamaji wetu waliokuwa wanadhani watafute sana hela ili wapate mapenzi ya dhati, lakini tukija kuangalia katika hizi mantiki, mbona watu wanakuwa wako kwenye mapenzi wana pesa lakini bado kuachwa kuna kuwepo. Sasa tutamsaidiaje mtu ambaye ameingia katika mapenzi na akapata na hii situation ya kutenda?
Asante sana. Nadhani ni swali jingine na ni zuri pia, na tunaweza likamsaidia mtazamaji au mfuatiliaji wa hichi kipindi. Kwanza lazima nikwambie kitu kimoja kinaitwa spin doctor. Spin doctor ni watu wa mind. Watu wa mind, tukizungumzia swala la mapenzi linaweza likawa lina machimbuko mbalimbali, na linakuwa lina maana tofauti tofauti. Kitaalamu tunasema ukitumia lugha ya Kiyunani tunasema heart and mindset. Katika lugha ya Kiyunani maana yake tunasema Ahab and Aheb. Hii ni lugha ya Kiyunani, ndio tunazungumzia swala la mapenzi. Swala la mapenzi linakuja linagusa mind au mindset katika heart. Hii tunazungumzia tunasema Arab katika lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo nikupeleke moja kwa moja, tunawezaje kumsaidia mtu aliyeathirika na swala la mapenzi? Mtu aliyeathirika na swala la mapenzi unaweza kumsaidia kwa vitu mbalimbali. Vitu hivyo nadhani viko vitano. Jambo la kwanza, mtu huyo unaweza kumsaidia kwanza, lazima ujue maana ya mapenzi au upendo na gharama zake. Ukizungumzia aina ya mapenzi au lazima ujue na mapenzi ni nini na gharama zake. Hapa maana yake unaweza kumfanya yule mtu au ukamwelimisha kwa kutatua lile swala. Ajue mapenzi ni nini, na swala la mapenzi linahusisha akili na moyo. Ukishasema linahusisha akili na moyo, maana yake atafanya kazi ya utatuzi ya kumpata mtu aliye sahihi katika mahusiano yake. Atampata mwandani wake, ndio tunasema heartbeat, heart code. Vijana wa sasa wanaita. Nadhani ukishapitia hii step, maana yake utakuwa umemsaidia yule mtu. Swala la pili tutazungumzia ni lazima ujue kinachofanya mahusiano au kinachojenga mahusiano na uimara wake. Ukizungumzia kujenga mahusiano na uimara wake, maana yake tafuta namna, tafuta sababu, tafuta fakta ambazo zinaweza zikapelekea kujenga yale mahusiano na si kubomoa tu. Kitu ambacho kinaweza kujenga mahusiano, nadhani nikupe mfano mzuri. Kumvumilia mpenzi, kuwa tayari katika hali ya raha na shida, kumsaidia, nadhani kumsupport katika swala la uchumi, liwe swala la kifamilia, liwe swala ambalo limemhusu labda tofauti na kifamilia. Hapo nadhani mapenzi yatadumu. Sasa tunakuta watu wengi sana katika jamii wanashindwa kufanya hivyo. Ndio maana unakuta mapenzi ya sasa yamekuwa mengi sana ya kuigiza, ya kutaka kitu fulani cha starehe, kutaka kitu kizuri. Nadhani hilo swala limekuwa ni mtihani kidogo. Tuje jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo linaweza kumsaidia mtu aliyeathirika na swala la mapenzi, nadhani tunasema lazima ujue vitu 32 katika swala la mapenzi. Sasa hivi vitu 32, katika kipindi kijacho naomba mtazamaji au host wangu anzia hili swala ili nimuelimishe mwanajamii mwenzangu vitu 32 vya kujua katika mapenzi. Ndio tunasema kwa kuna mahaba, watu wa Tanga wanasema wanaogea maji ya iriki, mara sijui kuna Kuna viperfume fulani tu unaweza mtu akatandika mazingira mazuri, maneno mazuri, mkapeana maneno mazuri usiku. Nadhani hivi vitu pia vinajenga uhusiano. Mpenzi wako ametoka kazini ukampa pole, ukampokea koti. Nadhani hivi ni vitu vizuri zaidi na vitu vya msingi sana. Sasa hivi vitu vimejikita katika vitu 32 ambavyo vinaweza vikajenga upendo.
Sasa kabla ya kuongelea hivyo vitu 32 ambavyo umesema utakuja kuviongelea, sasa je, tunakuja kuangalia kwenye haya mapenzi, huyu mtazamaji anayetuangalia, kuna impact. Je, tutataka wewe, kwa sababu wewe ni unadadavua katika mtazamo wako, je, hii impact nitayoelezea ni mapenzi yenyewe au huwa inakuwa ni tabia ya mtu? Nataka kuongelea kuhusu watu wanajiita huwa wanaitwa playboy. Playboy, je, inatokea, je, ameumizwa sana katika mapenzi ndio maana anakuwa hana ile intention ya kusema anapenda mtu moja kwa moja, au ni tabia ya mtu binafsi kwamba anakuwa tu naye ana tabia, anakuwa hana moyo wa upendo wa dhati baina ya mwenzi anayempata? Tuanzie hapo.
Nadhani lazima jamii, lazima watu waliotuzunguka, ulimwengu pia mzima wajue katika swala la mapenzi kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea na yanawafanya watu wanakuwa wanachukua maamuzi magumu. Kuna wataalamu mbalimbali wanasema mapenzi ni kifo. Kuna maandiko pia katika nukuu, yale maandiko yanasema mapenzi yana nguvu. Mapenzi yana nguvu kuzidi mauti. Maana yake nini? Kabla hata mauti hayajakufikia, kisababishi kikubwa ni mapenzi. Maana yake kinachopelekea mauti ni mapenzi. Ndio maana tunasema mapenzi yana nguvu kuliko mauti. Katika namna hii ndo tunakuja tunaangalia sasa namna vijana, wanandoa, wachumba wanapokuwa wanateseka katika swala la mapenzi. Kinachosababisha au kinachopelekea kunakuwa kuna maplayboy au kunakuwa kuna wanandoa wanatoka nje ya ndoa. Vipo vitu vingi vinavyosababisha hilo swala. Kwanza, moja, mwingine anafanya kwa tamaa. Lazima mpenzi msikilizaji au mfuatiliaji hichi kipindi ajue yupo anayefanya hivyo kwa ajili ya tamaa. Pili, yupo mtu anafanya hivyo kwa ajili ya kuumizwa. Kuumizwa sana kunaweza kukamfanya mtu akachukua maamuzi magumu katika hali hiyo. Anaweza kawa tu playboy, playboy, playboy katika namna tofauti tofauti, yeye akiwa anaamini kuwa analipiza kisasi. Tatu, sababu ya tatu inaweza ikawa ni sifa. Yaani kijana akifanya hivyo anaamini yeye ndo mwamba, kwamba yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo unakuta sababu ambazo zinaweza zikafanya kijana akawa playboy ni kuumizwa, au namna tu yeye ndo alivyo huruka yake. Pia mwingine ni kwa ajili ya sifa.
Kwa hiyo unataka kuniambia naongezea sababu nyingine kumuelewesha huyu mtazamaji anayependa kutuangalia kufuatilia katika huu mtazamo. Na sometimes labda tuseme labda wanaenda na fashion. Maana kwenye mapenzi kuna mambo mengi. Tukiangalia Ulaya wenzetu wana ndoa za mikataba. Ndoa za mikataba, wewe mwanangu tunapendana miaka 2, baada ya hapo mimi na wewe tuna sign out. Kwa katika mapenzi kuna mambo mengi, nadhani ikae kwa kiivo. Lakini sasa nikiangalia unasema kwamba mapenzi ndio yanaweza kukupelekea kifo, lakini kifo kinaweza kikakuepeka au inaweza kukupelekea. Maana kuna watu kweli wanajinyonga, tunaona tunashuhudia matukio mengi watu wanajua kwa sababu ya mapenzi. Lakini na pia kuna watu wanapata kurukwa akili kwa ajili ya mapenzi. Nishangalaga movie moja ya mapenzi.
Nadhani iko hivyo. Maana yake kinachopelekea mauti ni mapenzi. Ndio maana tunasema mapenzi yana nguvu kuliko mauti. Katika namna hii ndo tunakuja tunaangalia sasa namna vijana, wanandoa, wachumba wanapokuwa wanateseka katika swala la mapenzi. Kinachosababisha au kinachopelekea kunakuwa kuna maplayboy au kunakuwa kuna wanandoa wanatoka nje ya ndoa. Vipo vitu vingi vinavyosababisha hilo swala. Kwanza, moja, mwingine anafanya kwa tamaa. Lazima mpenzi msikilizaji au mfuatiliaji hichi kipindi ajue yupo anayefanya hivyo kwa ajili ya tamaa. Pili, yupo mtu anafanya hivyo kwa ajili ya kuumizwa. Kuumizwa sana kunaweza kukamfanya mtu akachukua maamuzi magumu katika hali hiyo. Anaweza kawa tu playboy, playboy, playboy katika namna tofauti tofauti, yeye akiwa anaamini kuwa analipiza kisasi. Tatu, sababu ya tatu inaweza ikawa ni sifa. Yaani kijana akifanya hivyo anaamini yeye ndo mwamba, kwamba yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo unakuta sababu ambazo zinaweza zikafanya kijana akawa playboy ni kuumizwa, Au namna tu yeye ndo alivyo huruka yake. Pia mwingine ni kwa ajili ya sifa.
Kwa hiyo unataka kuniambia naongezea sababu nyingine kumuelewesha huyu mtazamaji anayependa kutuangalia kufuatilia katika huu mtazamo. Na sometimes labda ya chimbo ni Umenyaga TV, kipindi Mtazamo. Leo ulikuwa na mimi host wako Brown Tent katika kipindi hiki, na mada ilikuwa ni kutendwa. Kabla shika hili, mimi nakupa knowledge moja mtazamaji wetu. Kuna wahenga walisema kwamba mtende aliyekutenda, mchi asiyekutenda. Nilikuwa na brother yangu hapa Rich of Mind, yeye tutakuja kuendelea na kudadavua kwenye kipindi cha pili, maana itakuwa ni session ya pili. Naomba waage watazamaji wetu.
Asante sana. Usisahau kufuatilia mdahalo huu au mtazamo huu katika Umenyaga TV. Bado tuko pamoja na wewe, na wewe pia usisahau kutufuatilia. Support yako nguvu yetu. Rich of Mind, nitaendelea kukupa vitu vizuri. Asante sana. Karibu katika mtazamo ujao.